Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na umoto. Hata kikosa kutuokoa, ijulikane kwako e Mfalme, hatutakubali kutumikia miungu yako wala kusujudia sanamu yako. Kwa ghadhabu mfalme akasema moto uongezwe mara saba. Shadraka, Meshaki, Abednego wakatupa pale kwenye moto wakiwa wamefungwa kabisa, wasiweze kujifungua. Kisha wakaonekana wakitembea kwenye moto. Mtu wa nne akaonekana akiwa nao kwenye moto, wakatolewa na Mungu wao akajulikana kwa wote, wakatolewa na Mungu wao akajulikana kuwa Mungu yeye.
Simama imara kutetea imani yako we, simama imara wewe, simama imara umtetee Mungu wako we, simama imara wewe, naye atakutetea, atakuja kwa hali yako Mungu we. Mungu anataka kujionyesha kupitia kwako. Mungu anataka kujitukuza kupitia kwako, ajulikane kwa mataifa kupitia kwako. Wewe chombo chake, simama.
Wewe chombo mikononi mwa Mungu we. Danieli alitupwa kwenye tundu la simba kwa sababu alifanya kinyume cha sheria. Waliponyimwa kuomba kwa siku 30, Danieli alipiga magoti mara tatu kwa siku kuomba, ndipo akatupwa kwenye tundu la simba. Malaika wa Mungu akafunga vinywa vya hao simba wenye njaa kali. Simba hawakumdhuru Danieli, akatolewa pale akiwa mzima kabisa. Mataifa yote yakaandikiwa, wakapewa amri kuogopa Mungu wa Danieli, maana ndiye Mungu aliye hai. Simama wewe mpendwa, imara, Mungu wako ajulikane. Simama imara, Mungu wako ajulikane. Mungu wako anakutegemea, ajulikane kwa mataifa. Mungu anakutegemea, wewe chombo chake, simama yeye.
Simama imara kutetea imani yako we, simama imara wewe, simama imara umtetee Mungu wako we, simama imara wewe, naye atakutetea, atakuja kwa hali yako Mungu we. Mungu anataka kujionyesha kupitia Kuza.